Shukuru sana kwa kuja kwako, kwa kuwa na sisi, tukijua kabisa jinsi schedule yako ilivyo tight, lakini umetuheshimu na tunasema Mungu akubariki. Ninakuomba sana sasa, Mheshimiwa Rais, uniruhusu nikupe zawadi hii kama alama ya kumbukumbu kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Asante. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT katika kusherehekea miaka 60 tangu kuanzishwa kwake linakutakia mafanikio na baraka tele za Mungu katika kuongoza nchi yetu kwa nia ya kuimarisha umoja, utengamano, haki na amani ili kujenga uchumi bora uliojumuishi kwa Watanzania wote. Mungu akubariki, akulinde, akupe afya njema na kuendelea kukuimarisha, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Dr. Frederick Onael Shoo, mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na Mama Janet Shoo, wahashamu maaskofu wa dayosisi mbalimbali 27 zilizowakilishwa hapa za KKKT na madhehebu mbalimbali mliopo nasi hapa leo. Lakini nimeambiwa kuna maaskofu wastaafu, nanyi pia natambua uwepo wenu. Wazee wetu mlioshuhudia kuunganishwa kwa kanisa hili ambao leo nasi tuna furaha kuwajua. Kimpia nitambue uwepo wa makamo wa mwenyekiti wa CCT Baba Askofu Stanley Hotae, waheshimiwa mawaziri mliopo pamoja nasi, washauri wa rais, msajili wa taasisi za kiraia, Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, uongozi wa vyama vya siasa mliopo hapa. Nimemuona katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, lakini nimeona kiongozi mwingine kule wa chama cha siasa, na wote mlioko hapa. Mheshimiwa Emmanuel Kaganda, mkuu wa wilaya ya Arumeru, na wakuu wote wa wilaya mliopo pamoja naye. Kamati ya ulinzi na usalama mkoa kiongozwa na Bwana Ras, pamoja na ile ya wilaya ya Arumeru, wakuu, waheshimiwa wabunge wote mliopo hapa pamoja nasi, Mheshimiwa Anna Hoffman, balozi wa Marekani, mwakilishi wa balozi wa Marekani nchini Tanzania, Katibu Mkuu CCT, Canon Dr. Moses Matonya, Mhandisi Robert Kitundu, Katibu Mkuu wa KKKT, Sheikh Nuru Mruma, Katibu Mkuu wa BAKWATA, mashehe wa mikoa ya Arusha na Kilimanjaro Mliopo nasi hapa, wapendwa wageni wetu kutoka nje ya nchi yetu, wachungaji, mapadre na wajumbe wa mkutano mkuu wa kanisa hili, wageni waalikwa, waumini wa KKKT, wanakwaya, watoto wangu, wajukuu wangu wazuri, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kukutana hapa katika siku hii njema yenye baraka kwetu sote. Nashukuru sana kwa ukarimu wenu pamoja na mapokezi makubwa niliyoyapata hapa. Kwa kweli nimejisikia kubarikiwa sana. Vile vile na kwa namna ya pekee nitoe shukrani zangu kwako Baba Askofu Frederick Shoo, kaka yangu, pamoja na uongozi mzima wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa kunialika na kunipa heshima ya kushiriki pamoja nanyi katika kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya kanisa hili la KKKT. Nilipopokea mwaliko wako kaka yangu, mbali na kuwa kaka havunjwi, nikasema siwezi kumvunja kaka yangu, lakini pia siku sita pamoja na ugumu wa ratiba yangu, kwa sababu ninajua maana ya kufikisha miaka 60. Na nikasema sitatuma mtu, nitakuja mwenyewe, na leo niko hapa. Na kwa shamra shamra nilizoziona hapa, ni dhahiri kwamba leo ni siku njema ambayo imepata baraka za Mungu mwenyewe. Nasi hatuna budi kuishangilia na kuifurahia kama alivyosema mwimbaji wa Zaburi 118 mstari wa 24. Hivyo basi sikutaka kuzikosa baraka hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Askofu, wahashamu maaskofu na washiriki wote, leo ni siku kubwa katika historia ya kanisa hili. Upendo wa Mungu kwenye jambo la leo hatuwezi kuukanusha. Ni kwa huruma na baraka zake kanisa hili limeweza kukua na kuimarika. Tumeambiwa hapa walianza wanachama 500,000 na leo tunazungumzia milioni 8. Ni kukua kukubwa, ingawa bado kuna uwezekano wa kulikuza zaidi. Inawezekana kanisa hili lilianza au lilianzishwa katika hali duni miaka 60 iliyopita. Ila inafurahisha kuona lilivyojenga umoja na jumuiya kubwa na madhubuti ya waumini wa Kilutheri hapa nchini. Nitumie fursa hii kupongeza uongozi wa kanisa katika nyadhifa na ngazi zote kwa wakati na awamu zote kwa kazi kubwa iliyofanywa ya kujenga kanisa hili, sio kwa matofali, mabati, milango na madirisha, hapana, bali katika kueneza neno la Mungu, kujenga maadili kwa waumini na kutoa sadaka na huduma kwa jamii. Hongereni sana. Kutokana na upekee wa siku hii, nimeambiwa wapo wageni walioungana nasi kutoka mataifa mbalimbali. Na hapa wametambulishwa wageni kutoka DRC pale Kongo, lakini Kenya tuna askofu kutoka Kenya, lakini pia kuna wageni wa Sweden, Denmark, Marekani, Ujerumani na sehemu nyingine wako nasi hapa kwa umuhimu wa siku hii. Hivyo kwa niaba ya serikali na Watanzania wote, napenda kuwakaribisha wageni wote nchini kwetu Tanzania, nchi ya Mlima Kilimanjaro, Serengeti na visiwa maarufu vya Zanzibar. Karibuni sana. Nawatakieni makazi mema, kwani uwepo wenu una manufaa si kwa kanisa pekee bali kwa taifa zima. Na bila shaka mtakuwa mmefurahia ukarimu wa Wanaarusha kama ilivyo jadi yetu katika kukirimu wageni wetu. Karibuni sana. Ndugu zangu, leo hii tunaadhimisha miaka 60 tangu makanisa 7 ya Kilutheri yalipounganishwa na kuwa kanisa moja. Na tumewaona wazee wetu wawili hapa, ambao walishiriki shughuli hiyo. Nilipokuja kuwasalimia nikaambia Mungu awape umri zaidi ili tuendelee kuchota hazina ya maarifa iliyoko ndani yao. Niungane na walionitangulia kusema katika kuwashukuru wote waliotoa muda, nguvu na michango ya fedha katika kufanikisha maadhimisho haya. Na waomba mioyo yenu itambue kwamba michango na sadaka mlizotoa imepokelewa kwa mapenzi makubwa na kwa shukrani nyingi sana. Wale wote waliosababisha maadhimisho haya leo kuwezekana, na waomba angalieni ndani ya ukumbi huu. Waoneni waumini walivyojawa na unyenyekevu katika maombi na wenye furaha kubwa wanapomwimbia na kumsifu Mungu. Haleluya. Ndugu zangu, nilipofika hapa nilipewa heshima ya kuweka jiwe la msingi kwenye maabara ya sayansi ya chuo chetu hiki cha Tumaini. Nimekwenda na kuangalia vilivyoko ndani. Ni jambo kubwa sana limefanyika na ni katika hatua za kukua kwa kanisa hili la Kilutheri. Hongereni sana. Lakini vile vile nilipitishwa kwenye banda maalum la maonesho. Nimeshuhudia kazi mbalimbali zilizofanywa na zinazoendelea kufanywa na kanisa, ambapo mbali na kuitangaza Injili ya Kristo, mmekuwa mkitoa huduma mbalimbali kwa jamii ya Watanzania, zikiwemo afya, elimu na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, kama alivyosema Baba Askofu Shoo. Halikadhalika, mmekuwa mkitoa huduma zinazolenga makundi maalum ambazo nimeambiwa mnaita udiakonia. Udiakonia uko ndani ya kanisa hili pia. Na hii inathibitisha kwamba miaka 60 ya KKKT imekuwa ya manufaa kwa waumini na Watanzania na taifa kwa ujumla. Hii ndiyo sababu tupo hapa sote kwa pamoja kusherehekea siku hii. Mngekuwa mnafanya peke yenu, mnafanya kwa ubaguzi, mnafanya yenu yenu kivyenu vyenu, tusingekuwa hapa wote leo. Lakini kwa sababu mmelifanyia taifa, miaka 60 hii leo ni maadhimisho ya kitaifa kwa kanisa hili. Waheshimiwa viongozi na ndugu waumini, kama alivyosema Baba Askofu Mkuu katika hotuba yake kwamba wakati wote serikali imekuwa ikishirikiana na taasisi za dini katika kumhudumia Mtanzania. Na hii ni kwa sababu serikali tunapomwangalia raia hatumwangalii kama muumini bali kama mwananchi anayehitaji kuhudumiwa. Hivyo mdau yoyote anayefanya kazi ya kumhudumia mwananchi anaisaidia serikali katika kutekeleza wajibu wake. Ndiyo maana miaka yote tumeendeleza ushirikiano na taasisi za dini na wadau wengine wote katika kuwahudumia Watanzania. Na kwenye huduma za afya, Baba Askofu alitaja changamoto ambazo amezitaja hapa, lakini vile vile kwenye huduma za elimu, nataka kukwambia Baba Askofu na kaka yangu, changamoto zote ulizozitaja ninazo kwenye kijitabu hiki, na naomba nikuhakikishie kwamba tunazifanyia kazi. Na hapa niendeleze ahadi yangu ile ile kwa taasisi za dini zote kwamba serikali itaendelea kuzifanyia kazi changamoto zinazojitokeza katika ushirikiano wetu chini ya sera ya PPP ili kwa pamoja tuendelee kumhudumia mwananchi ipasavyo. Hakuna jambo lisilo changamoto, lakini zinapojitokeza ni kuzifanyia kazi kwa pamoja, ziondoke na tuendelee mbele. Mhashamu Baba Askofu Mkuu na ndugu waumini na washiriki wote, kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya 6 imejidhatiti kuimarisha misingi ya utawala bora inayozingatia sheria, demokrasia na maadili yetu kama Watanzania. Mimi binafsi nimedhamiria hivyo na ndivyo ninavyowaelekeza wasaidizi wangu waliopo nami hapa. Katika kufikia lengo hilo, serikali imekuja na falsafa ya zile R4 za kizungu, Lakini kwa Kiswahili ni maridhiano, kustahamiliana, mabadiliko na kujenga upya taifa letu. Na nyinyi ndugu zangu ni mashahidi wa hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali na tunazoendelea kuzichukua. Naomba mniruhusu katika jukwaa hili nitumie fursa hii kutoa shukrani maalum na za dhati. Katika harakati zangu za awali za kutekeleza hizi R nne, katika ile R ya kwanza ya reconciliation au maridhiano, nilipata msaada mkubwa sana wa kaka zangu Baba Askofu Shoo, Dr. Shoo, lakini pia Baba Askofu Bagonza. Walinisaidia sana sana sana, na nikaweza kupiga hatua na nikaenda na falsafa ile. Kwa hiyo nawashukuru sana wao binafsi, lakini pia nashukuru kanisa kwa kuwapa moyo ule wa kusema nenda nasaidia. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika risala yako umetaja swala la uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ambayo sasa ni dhahir sio tu hapa nchini bali duniani kote. Naamini kila mmoja wetu ni shuhuda wa athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo ukame, mafuriko, kutotabirika kwa misimu na mengi mengine yanayojitokeza. Na haya yote yanatokana na kukiuka maagizo tuliyopewa na Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mwanzo, nadhani sura ya 2 mstari wa 15, na hapa na nukuu, kinasema: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mwisho wa kunukuu. Haya ndiyo maelekezo aliyopewa baba yetu Adam. Sasa watu wa vizazi vyetu tumeacha kutunza dunia na kukaidi maagizo ya Mungu. Tumeichafua dunia na athari zake zimetugeuka wenyewe. Na mara kadhaa huwa nasema, napenda kurudia msemo nadhani wa Baba Francis, nadhani alisema adhabu, mazingira hayataacha kutuadhibu kwa sababu tumeyaharibu. Yataacha kutuadhibu pale tutakapokuwa tena rafiki wa mazingira. Sasa baada ya kuona adhabu tunazopata kutokana na mazingira, niombe sasa wote tukawe rafiki wa mazingira. Na katika nchi kama hii yetu ambayo asilimia kubwa tunategemea kilimo, madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ni makubwa sana. Binafsi nafarijika napoona viongozi wa dini wanalipigia kelele suala hili, kwani uhifadhi wa mazingira ni jukumu letu sote. Ningetamani kuona kila taasisi ya dini inajiwekea mkakati mahsusi wa kupambana na uharibifu wa mazingira. Kwa upande wa serikali, tumeelekeza jitihada zetu kwenye kuwawezesha wananchi kutumia vyanzo mbadala kama vilivyotajwa hapa, kwamba tayari tuna miradi mikubwa ya sola, moja uko kule Shinyanga na mwingine uko mbioni kuanzishwa mahali pengine. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa upepo kule Singida na maeneo mengine. Lakini pia bwawa tunalolijenga ambalo litazalisha mradi kutumia maji ni jitihada nyingine ya kutumia vyanzo mbadala vya kuleta nishati. Lakini pia tuko katika hatua za mwisho kumalizia mazungumzo yetu na wawekezaji wa gesi ya LNG ambayo itakuja kutupa ndani ya nchi yetu uwezo mkubwa wa kutumia gesi tulionayo, matumizi ya ndani na matumizi ya nje, na kuacha kutumia misitu ili misitu yetu iweze kubaki na kutunza mazingira yetu. Kwa hiyo kwa upande wetu tunachukua hatua kadhaa katika kama mkakati wa kutunza mazingira yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi imeibua changamoto nyingine kubwa duniani, nayo inahusu suala zima la usalama wa chakula. Nchi nyingi zinakabiliana na changamoto hii.
Hapa kwetu sisi tunataka kuitumia hii kama fursa. Uzuri ni kwamba kwa neema na baraka za Mungu, Tanzania tunazalisha chakula cha kutosha kinachotutosha humu ndani, na tunapata akiba ya kuwauzia majirani, lakini na dunia kwa ujumla. Tunataka tutumie fursa hii ili iweze tuzalishe zaidi, hususan kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji maji, ili tuendelee kujitosheleza kwa chakula na muhimu zaidi kuweza kuwalisha majirani na dunia kwa ujumla. Nadhani jitihada zetu za awali kupitia mpango ule wa BBT au Build a Better Tomorrow unaowaunganisha vijana katika sekta za kilimo, lakini ufugaji na uvuvi. Tuna mpango mkubwa sana ambao kwa bahati nzuri tumeweza kuungwa mkono na mashirika makubwa ya dunia, na ule mpango utakwenda kuwafanya vijana sasa wazalishe mazao ya kilimo, wafuge na wavue kwa wingi, tule ndani lakini pia tuuze kwa dunia. Na hapa nataka niwaarifu pia kwamba Watanzania tunatarajia kuwa na mkutano mkubwa utakaofanyika Septemba 5 hadi 9. Mkutano huu mkubwa ni wa kimataifa utakaohusisha au utakaohusu mifumo ya chakula barani Afrika. Hiyo itakuwa ni fursa adhimu kwetu kutangazia ulimwengu kwamba tunaweza kushughulikia changamoto za usalama wa chakula, na sio tu hapa bali pia katika mataifa mengine. Lakini pia ni fursa nzuri kwetu kuonesha jinsi tunavyokwenda kutunza mazingira yetu ili mazingira yatupe wasaa au fursa ya kuzalisha zaidi. Mvua zinyeshe pamoja na jitihada za kumwagilia, lakini mvua zinyeshe kwa wingi nazo zitutilie baraka katika uzalishaji wa chakula. Hivyo basi niwahimize waumini wote watakaokuwa na fursa kuhudhuria mkutano huu, kwa pamoja tukaribishe wageni wetu watakaotoka kote duniani, lakini pia tuweze kusemea nchi yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, nimeambiwa mbali na maadhimisho ya miaka 60 ya Kanisa la Kilutheri Tanzania, kikao chenu hiki kitakuwa cha siku kadhaa ambapo kitakuwa na shughuli ya kufanya uchaguzi, na ndio maana wajumbe wa mkutano mkuu wako hapa. Kwa maana hiyo, mniruhusu kutumia fursa hii kuwashukuru kwa dhati na kuwapongeza kwa kazi kubwa walioifanya viongozi wanaomaliza muda wao, na vile vile niwatakie uchaguzi mwema, mpate viongozi watakaoendeleza misingi mizuri iliyojengwa na kuendeleza kanisa hili. Wakati nikioneshwa kazi zinazofanywa na kanisa, nimeoneshwa misingi mikuu ya kanisa. Sasa imenitoka, lakini nakumbuka kama ni kuwa na usalama, umoja, amani. Kuna vitu kama vinne vitano, misingi mikuu ya kanisa. Kwa niwaombe viongozi watakaochaguliwa kuendeleza misingi mikuu ya kanisa. Misingi ile ndiyo iliyotufikisha hapa tulipo kwenye growth ya kanisa mpaka hali ambayo leo tunajivunia. Ndugu zangu, na hasa Baba Askofu Shoo, kaka yangu askofu mkuu wa kanisa, nimeyasikia yote uliyoyasema. Nimeyasikia yote uliyoyasema kuhusu usalama, amani, umoja na mwendelezo wa taifa letu. Niliamua kunyamaza kimya na naendelea kunyamaza kimya. Nachotaka kuhakikishia, hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuligawa taifa hili. Hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuuza taifa hili. Hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuharibu amani na usalama tuliojenga kwenye taifa hili. Sasa hayo itoshe kuwa ni ujumbe wangu kwenu. Asanteni sana. Ndugu zangu, ninapohitimisha hotuba yangu, nataka nisisitize kwamba serikali inawategemea sana viongozi wa kiroho katika kukuza, kusimamia na kuenzi maadili yetu. Nataka nirudie. Katika kukuza, kusimamia na kuenzi maadili yetu. Baba Askofu Mkuu aliuliza vijana walioimba hapa, miaka 60 ijayo watakuwaje? Ni kazi ya kanisa, mbali kutunza mazingira yao pamoja na serikali, lakini kazi ya kanisa na serikali kuwajengea maadili ili waje kuwa vijana wazuri wa taifa la baadaye. Na katika kuwajengea maadili lazima tutunze mila na desturi zetu zile njema zilizotukuza kuwa hapa tulipo. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa dini pamoja na ushirikiano wote tulionao, muhimu kukuza, kusimamia na kuenzi maadili yetu kama Watanzania. Na kazi hii inatakiwa kuanza kwenye malezi ya watoto na vijana kama nilivyosema, ili waishi maisha ya kumpendeza Mungu. Narudia, maisha ya kumpendeza Mungu. Sasa kwenye neno maisha ya kumpendeza Mungu kuna mambo mengi humo ndani yamejipanga, yamekaa huko ndani. Tukiyachambua tutajua zaidi, lakini tuwakuze watoto wetu waishi maisha ya kumpendeza Mungu. Taifa bila maadili haliwezi kusimama wala kupiga hatua. Naomba sana nyinyi viongozi au viongozi wa dini mlibebe jukumu hili kwa nguvu kubwa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwenye risala yako pia ulieleza kuhusu azma yenu ya kuwa, sikuisikia vizuri lakini nadhani nimeisikia pahali, azma ya kuwa na kituo kikubwa pale Dodoma. Sijui niliongea na katibu mkuu kwa ajili ya kuratibu, kuendesha na kusimamia maendeleo ya kiuchumi kwa kanisa. Haya ni maono mazuri sana. Nami nasema karibuni sana Dodoma. Na niwahakikishie serikali iko tayari kutoa kila aina ushirikiano ili azma yenu hii iweze kutimia. Nirejee tena kuwapongeza au kulipongeza kanisa KKKT kwa kuadhimisha miaka 60 ya mafanikio, na niwatakie miaka mingine mingi ya mafanikio makubwa zaidi. Kazi kubwa imefanyika, ila kuna mengi yanasubiri kufanywa kuendana na maendeleo yanayotokea nchini, lakini vile vile kuendana na mabadiliko yanayotokea duniani. Kwa hiyo wenye kanisa tujidhatiti kuhakikisha kanisa letu linaangalia yanayotokea nchini lakini yanayotokea duniani, na tuendane na hayo. Si kuiga hayo, lakini kupanga mipango yetu kuendana na hayo. Kama ni kujikinga na mabadiliko yanayotokea au kuendana kwa faida ya kanisa na waumini, basi tujipange kuendana na hayo. Mwisho kabisa, niwaombe viongozi wote wa dini na waumini wa dini zote tudumishe dua na sala ili neema ya Mungu iendelee kulifunika taifa letu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hongereni sana kwa miaka 60. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais hatutampandisha tena, kwa hiyo tutaomba wakati huu tutumie kupata picha ya pamoja na maaskofu wote. Picha na maaskofu wote tutaomba tujipange vizuri hapa. Baada ya picha hiyo tunaomba wachungaji wanawake wote. Wachungaji wanawake wote muwe karibu, ndio picha itakayofuata. Baada ya picha ya wachungaji wanawake itafuata Picha ya viongozi wa dini mbalimbali wote walioalikwa hapa. Waheshimiwa maaskofu wetu watakapomaliza tu watasogea nyuma kidogo na viti vyao, halafu wachungaji wanawake tutaomba tupande ngazi, tuwe upande huu tayari wa jukwaa mkono wa kushoto, ili wanamaliza maaskofu wanapokaa, basi wachungaji wanawake tunafanya hiyo picha. Asanteni sana. Tutaomba mabaskofu wakae kwa kusogea nyuma kidogo. Wachungaji wanawake wote karibu mpate picha na Mheshimiwa Rais. Tunaomba wakati huo viongozi wa dini mbalimbali wote walioalikwa tayari wawe upande huu wa ni pamoja na maaskofu wastaafu katika picha hii. Maaskofu wastaafu pia watakuwa na hawa viongozi wa dini mbalimbali, tunaomba tuwasaidie wasogee. Upande ule mbona hamna watu kabisa kule? Sasa wachungaji wanawake taomba mshukie upande ule ili msigongane na hawa. Mshukie upande ule ili viongozi wa dini mbalimbali walioalikwa tu upande hapa kwa picha. Viongozi wa dini mbalimbali karibuni. Viongozi wa dini mbalimbali karibuni. Tunaomba viongozi wa dini mbalimbali sasa ni zamu yao. Tumesema wachungaji tunaomba tushukie kule ili tusigongane na viongozi wa dini mbalimbali. Partners wetu tunaomba tupite mkono huu, partners wote ikiwa ni pamoja na ACC, RUSEA, LWF wote waliokuwa LWF wakina Dr. Mshana, Dr. Mungure. Hii ndio picha yetu sasa. Partners wote. Tungesogea upande ule wengine. Tungeenda upande ule wengine maana amekuwa mwenyewe. Tunawashukuru sana viongozi wetu. Sasa ni partners wote kutoka nje ya nchi. Partners wote kutoka nje ya nchi.